Ni asubuhi nyingine ya Jumatano ya tarehe 13 2016. Karibu katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa hapa millardayo.com na AyoTV, ukiwa na mimi Alice Tupa.
Vodacom, kazi ni kwako.
Na nikianza moja kwa moja na gazeti la Mwananchi leo limeandika mfanyabiashara wa milioni 7 kwa dakika asomewa mashtaka 199. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema wateule 185 wamkosesha usingizi JPM, mahakama yafufua kesi ya ubunge wa Bulaya. Lakini pia katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema vinara wa nyaraka bandia mbaroni da. Katika ukurasa wa 7 kuna habari inasema mwalimu acharangwa mapanga kwa kumpa mwanafunzi mimba. Habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele inasema Chadema yawekewa ulinzi kila kona Dodoma, polisi watoa maagizo maalum kwa wamiliki wa nyumba za wageni, viongozi wa Bavicha wapandishwa kizimbani, waachiwa kwa dhamana. Na tukiangalia habari kwa undani zaidi inasema licha ya uongozi wa Chadema kutangaza kwamba umefuta mpango wake Bavicha wa kusaidia polisi kuzuia mkutano mkuu wa CCM uliopangwa kufanyika mwishoni mwa wiki ijayo, jeshi hilo limeimarisha ulinzi kila kona. Na tukiendelea na habari hii katika ukurasa wa 3 nasema mkutano huo unaotarajiwa kufanyika Julai 23 utashuhudia Rais John Magufuli akipokea kijiti cha wenyekiti wa chama hicho kutoka kwa mtangulizi wake Jakaya Kikwete. Kabla ya zuio la Mbowe, Bavicha walikuwa wameanza kujiandikisha katika maeneo mbalimbali ya kuchangisha fedha kupata nauli ya kuja mjini Dodoma kuzuia mkutano huo, huku polisi ikitangaza kupambana nao. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 2 kuna habari inasema mahakama ya rufani imefufua kesi ya uchaguzi wa ubunge wa jimbo la Bunda mjini baada ya kuamuru isikilizwe upya na mahakama kuu kanda ya Mwanza. Mahakama hiyo ilitoa amri hiyo jana baada ya kutokubaliana na hoja za rufaa kuwa wana haki ya kufungua kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi. Na tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4, habari inayosema wateule 185 wamkosesha usingizi JPM. Rais John Magufuli jana alitumia dakika 40 kuelezea jinsi alivyokuwa kilala usiku wa manane kuchambua majina 185 ya wakurugenzi wa wilaya, akisema matokeo yake hakuna vilaza waliopenya, akijibu habari zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii. Katika hotuba yake iliyojaa vijembe, rais alisema katika kazi hiyo iliyomchukua takribani miezi 4 alipitia jina la kila. Katika hotuba yake iliyojaa vijembe, rais alisema katika kazi hiyo iliyomchukua takriban miezi 4 alipitia jina la kila mkurugenzi aliyemteua na hakuna aliyepenyeza jina lake kutaka kuteuliwa likapita. Lakini tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, habari inasema aliyetajwa na JPM asomewa mashitaka 199. Hatimaye mfanyabiashara aliyetajwa na Rais John Magufuli kuwa amekuwa akiibia serikali takriban shilingi milioni 7 kwa kila dakika amepandishwa kizimbani na wenzake wanne na kusomewa mashtaka 199 wote kwa pamoja. Mfanyabiashara huyo Mohamed Mustafa Yusufali na wenzake Aloisisazi Gonzaga Mandago, Isaac Wilfred Kasanga, Taherari Sujaudini Taherari na Muhammad Sefu kabla walipandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka hayo jana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Washtakiwa wote kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka kugushi, kuwasilisha nyaraka za uongo kwa mamlaka ya serikali, utakatishaji fedha wa kusababisha serikali hasara shilingi bilioni 15. Katika mashtaka hayo, Yusufali maarufu kwa majina ya Muhammad Ali Choma au Jamali anakabiliwa na mashtaka 198 yeye peke yake, huku wenzake wakikabiliwa shtaka moja la utakatishaji fedha. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa 7 gazeti la habari inasema mwalimu wa charangwa mapanga kwa kumpa mimba mwanafunzi. Mwalimu wa shule ya msingi Geita Samo iliyoko kata ya Rungabure wilayani Na mkoa wa Mara, Rafael Charles mwenye umri wa miaka 22 amenusurika kufa kwa kucharangwa mapanga kwa tuhuma za kumpa ujauzito mwanafunzi wa kidato cha 4 wa shule ya sekondari Ikorongo. Mwenyekiti wa kijiji cha Geita Samo Marwa Meng'anyi alisema mwalimu huyo amejeruhiwa kwa kucharangwa mapanga na watu wanaodaiwa kuwa ni kaka wa mwanafunzi huyo baada ya kuchukizwa na kitendo cha dada yao, jina linahifadhiwa, kukatishwa masomo kwa kupata ujauzito. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti la Mwananchi. Tukiingia katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, nalo leo limeandika Magufuli asema nilikataa vimemo vya uteuzi, madedi sita wakacha haangalii uzoefu, abomoa mtandao wa watumishi, achagua majembe hakuchagua vilaza. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele ambayo inasema mzimu wa ajabu waanua unga wa ugali. Na tukiangalia habari hizi katika ukurasa wa pili, habari inasema Magufuli asema nilikataa vimemo. Rais John Magufuli amefichua madudu ya namna mtandao katika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI ulivyokuwa ukipokea hongo ya fedha kwa ajili ya kutoa nafasi za uteuzi wa wakurugenzi wa majiji, manispaa na halmashauri. Alisema mtandao huo wa watu watatu ulikuwa na kazi ya kupenyeza majina, lakini hawakufanikiwa kwa kuwa alihakiki jina moja baada ya jingine na kulazimika kulala saa 8 hadi 9 usiku kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini pia katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema mzimu wa ajabu waanua unga wa ugali Rungwe. Wananchi wa kijiji cha Mwela kata ya Kandete wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya wako hatarini kukumbwa na baa la njaa baada ya kuibuka kile kinachodaiwa mzimu wa ajabu ambao umekuwa ukiinua unga unapokuwa umeanikwa juani na kupotea hewani katika mazingira ya kutatanisha. Hali hiyo imejitokeza siku chache baada ya mzimu huo kuzuka katika kijiji hicho, ikielezwa kuwa unga wa mazao mengine yaliyokuwa yameanikwa juani yalipotea hewani. Kutokana na tukio hilo, imewalazimu wananchi wa kijiji cha Mwela kuitisha mkutano wa halmashauri ya kijiji kujadili na kutafuta suluhu ya hali hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu tukio hilo, mkazi mmoja kijiji hicho Humphrey Mwakitwange alisema kuibuka kwa mzimu huo kumezua hofu kwa wakazi wa Mwela na maeneo ya jirani. Alisema mwaka huu kuna hatari ya kutokea ukame na baa la njaa baada ya kuibuka mzimu huo wa ajabu. Ni habari hii ambayo unaweza kuisoma kwa ndani zaidi pia katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, nalo limeandika Magufuli yaanika rushwa za JK. Ni habari ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema bilionea wa milioni 7 kwa dakika kizimbani, mtandao wa vyeti nyaraka feki wa dakwa. Lakini pia kuna habari inasema Azam Media ya mwaga shilingi bilioni 25 VPL. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukiingia katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, habari inasema mkurugenzi mpya tumbuliwa kimya kimya. Rais John Magufuli amemtumbua kimya kimya mkurugenzi mteule wa mji wa Tarime mkoani Mara, Hidaya Sanga, muda mfupi kabla ya kula kiapo cha maadili ya viongozi wa umma Ikulu jijini Dar es Salaam. Tanzania Daima Jumatano limedokezwa. Tukio hilo lilitokea jana Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kudaiwa Rais Magufuli alipata taarifa dakika za mwisho kabla ya kula kiapo hicho kwamba Hidaya ni mwanachama wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Majira, gazeti huru la kila siku, nalo leo limeandika JPM aagiza walimu kukatwa mishahara, ni wale ambao katika shule zao madawati yatavunjika, wakurugenzi wapewa rungu, Chadema yashtushwa vikali. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema rada ya chenge ya Rada ya Chenge ya zeeka, JNIA, TCIA kununua zingine. Ni habari hii ambayo unaweza kuisoma pia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari inasema mfanyabiashara anayedaiwa kujipatia milioni 7 kwa dakika kotini. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3, habari inasema Shein asema serikali yangu ipo imara. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali yake ipo imara na ina uwezo mkubwa kukusanya fedha vizuri, tofauti na ambavyo imekuwa ikibezwa na baadhi ya watu kwamba tangu aingie madarakani imekuwa haifanyi vizuri. Dr. Shein alisema hayo jana katika hafla ya kupongezwa na wazee kwa uamuzi wake wa kuanzisha mfuko wa pension kwa wazee hao. Alisema wapo wanaobeza uchumi wao na kusema kuwa serikali hiyo imeingia madarakani ikiwa haina pesa, jambo ambalo sio kweli bali ni kujidanganya. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Tukiangalia gazeti la Habari Leo nalo katika ukurasa wa mbele limeandika JPM asema sikuchagua maded vilaza, atoboa siri ya kuhamishia TAMISEMI katika ofisi yake. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema Yusufali wenzake kotini kwa kuiletea serikali hasara ya shilingi bilioni 15. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema serikali imesema imesitisha ajira mpya hadi pale tatizo la watumishi hao litakapopatiwa ufumbuzi. Habari nyingine inasema polisi imesema imeshamhoji Askofu Gwajima na sasa upelelezi unaendelea. Ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Tukimalizia na gazeti la Jambo Leo nalo limeandika JPM avunja mtandao kununua mkurugenzi. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo inasema kotini kwa kuhujumu bilioni 15 kwa EFDS. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kanisa la Askofu Gwajima hatarini kufutwa. Lakini pia kuna habari inasema Rais Museveni asimamisha msafara apige simu. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Na tukiingia katika magazeti ya udaku leo, gazeti la Risasi katika ukurasa wake wa mbele kuna habari nyingi tu kama mnavyoziona na ukurasa wake wa nyuma, na gazeti la Mikasa pia katika ukurasa wake wa mbele kama mnavyoliona lina habari tu nyingi na ukurasa wake wa nyuma. Na tukiingia katika magazeti ya michezo leo tuna gazeti la Dimba ambapo katika ukurasa wa mbele limeandika Yanga Stamina, Plujimu aihenyesha timu dakika 130. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo unasema Simba dozi kutwa mara mbili Moro, wakala wa Pogba aigeukia Man United. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo unasema wapinzani Yanga wapata pigo, Manara amwombea msamaha Jerimuro. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo unasema Beckham ampa Rashford jezi namba 7. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba kuna habari ambayo inasema yes, kuna Ronaldo mmoja tu duniani. Habari nyingine inasema wakala wa Pogba aigeukia Man United azungumza upya na Juve. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Na katika gazeti jingine la michezo, gazeti la Champion limeandika hii ndivyo ilivyo bila shilingi milioni 126 kesi hachezi Yanga. Habari nyingine nasema Azamu yasema Yanga leteni milioni 300 mumchukue Kipre. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo nasema Simba ya Omoji dozi mara mbili kwa siku, Wagana wabadilisha programu ya Yanga Sport Club. Lakini pia kuna habari nyingine ambayo nasema dogo huyu wa Yanga ni hatari aisee. Na tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma gazeti la Champion kuna habari ambayo nasema Mourinho asema tutacheza vizuri na kutwaa makombe. Thierry Henry aachia ngazi Arsenal. Lakini pia Nike yatangaza mpira mpya La Liga. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa millardayo.com na AyoTV. Usisahau Vodacom, kazi ni kwako. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat tunatumia jina hilo hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.